Hata watumishi wa Mungu wameuacha ule wito wa kweli, ule wito ambao mtu anaenda kuanzisha kanisa ili akasaidie na kuponya miili na mioyo ya watu. Leo hii watu wanaenda tu kuanzisha kanisa kwa sababu ana vyeti vya theolojia na vyeti vya uchungaji, anaona akaanzisha kanisa, lakini hana wito wowote kwa sababu tu ya njaa zake. Ule wito ambao mtu anaitwa kwenda kutoa vitu vyake kwa ajili ya wengine, ule wito saizi haupo. Ule wito ambao mtu anaenda kulala na njaa ili washirika wake wale chakula, ule wito haupo. Ule wito wa mtu mchungaji anakosa pa kulala ili washirika waweze kulala mahali pazuri, ule wito haupo leo hii. Ule wito ambao watoto wa mchungaji wanashindwa kusoma kwa sababu ya gharama nyingi za mchungaji anakuwa amewekeza kwenye huduma, ule wito haupo. Leo kuna wito tu huu mwingine ambao ukishakuwa mchungaji basi kanisa ndo litasomesha watoto wako. Leo hii wachungaji wanaishi maisha ya kifahari sana kwa sababu ya makanisa. Jiponye nafsi yako. Ukiangalia dunia inavyokwenda, angalia mabinti wanavyovaa, angalia vijana wanavyovaa, angalia kumbi za starehe zinavyozidi kuongezeka, angalia pub zinavyozidi kuongezeka, angalia baa zinavyozidi kuongezeka, guest zinaongezeka, makanisa nayo yanaongezeka, lakini sio kwa lengo ambalo Mungu alikuwa ametaka. Yaani hata kama kanisa litajengwa mahala, unakuta tu ni mtu ameamua kujenga kwa sababu tu ya njaa zake, si kwamba kweli anataka kuwasaidia watu. Kwa hiyo ukiangalia mambo yanavyokwenda, dunia inavyokwenda, yani sikatai watu kutoa chochote, ila ninachokataa ni kuacha wito kwa sababu ya mambo ya ulimwengu ya kupita. Ukiangalia watumishi wa Mungu walivyojisahau, ukaangalia dunia ilivyojisahau, imewacha ule wito kabisa, ule wito wa milele na kugeukia mambo ya kupita, mambo ya muda. Ukiangalia vyote hivyo, unaweza tu kuona kwamba tuko wakati wa mwisho. Ndio maana mwanzo nimeongea kwamba jiponye nafsi yako. Unapokuwa chuo, jiponye nafsi yako. Unapokuwa shule, jiponye nafsi yako. Unapokuwa kazini, jiponye nafsi yako. Saizi ukiwa katika eneo la kazi, unakuta vijana wanaongea, mara wanaongea maneno hata eleweki, wanaongea mambo ya kihuni. Unapokuwa kazini, kwa mfano mimi nakumbuka kipindi fulani nilipokuwa nafanya kazi ya ujenzi, nilikuwa nasaidiana na ndugu zangu fulani. Wale ndugu zangu walikuwa ni vijana, walikuwa wanaongea mambo ya ovyo sana. Yaani ukikaa kwenye kijiwe cha kazi, unakuta kinachozungumzwa pale na vijana ni wanawake tu, wanaongea wanawake, wanawake. Yaani wanawake ndo wamejaa vichwani mwa vijana. Kwa hiyo unapokuwa kazini, jiponye nafsi yako. Usiangalie vijana wengine wanaongea nini. Usiangalie vijana wengine wameharibika kiasi gani. Wewe jiponye nafsi yako. Unapokuwa chuo, jiponye nafsi yako. Kwa mfano ukiwa kama uko chuo, unaona kila mtu na demu yake, kila mtu na mume wake, kila mtu na mshikaji wake. Maisha ya shule, maisha ya chuo, ukiwa we huna mshikaji, basi unaonekana kama mshamba sana. Lakini niseme tu, hata watu wakikuona mshamba, jiponye nafsi yako. Hata wakikuona mjinga, jiponye nafsi yako, kwa sababu hao wanaojiona wajanja ni kwa muda tu. Starehe za dunia ni za kitambo tu. Ujanja wa dunia ni wa kitambo tu. Na nikiwa namaliza niseme kwamba haya maneno ninayosema jiponye nafsi yako ni maneno ambayo wale malaika walipoenda kuiharibu Sodoma na Gomora walimwambia Lutu kwamba usigeuke nyuma, usitazame nyuma, wala usigeuke katika hili bonde, ujiponye nafsi yako. Unapokuwa chuo usigeuke nyuma. Unapokuwa chuo, unapokuwa shule, unapokuwa kazini, usigeuke nyuma katika bonde hili. Wewe jiponye nafsi yako. Usiangalie vijana wangapi wanageuka nyuma. Usiangalie mabinti wangapi wanakwenda na starehe wanageuka nyuma.
Usiangalie vijana ngapi wako bize na dunia. Hii dunia yetu hii inapita na imedanganya wengi. Kadi ambavyo pabu, baa zinavyozidi kuongezeka, ndivyo vijana wanavyozidi kuharibika. Sasa usimwige kijana yoyote kushinda baa, kushinda kwenye kumbi za starehe, kwa sababu starehe zote ni za kitambo tu, ni za muda tu. Heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu tu. Mungu ndo pekee, Mungu ndo kimbilio. Ni kweli tunaweza tukaonekana washamba kwa kipindi fulani, lakini baadaye tutakuja kuonekana ni wenye akili sana. Kwa hiyo tu niseme ndugu yangu, jiponye nafsi yako, okoa maisha yako, okoa roho yako, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Kutakuwa na watu wenye kupenda starehe, starehe zitaongezeka, ulevi utaongezeka, umalaya utaongezeka. Kwa hiyo wewe usijichanganye kwenye umalaya, usijichanganye kwenye ulevi, usijichanganye kwenye uzinzi. Wewe jiponye tu nafsi yako. Heri uonekane mshamba, lakini roho yako tu iokoke kwa maangamizi atakayokuja. Nikutakie tu wakati mwema. Nikiwa namaliza niseme kwamba jiponye nafsi yako. Usigeuke nyuma, usigeukie dhambi, usigeukie uovu, usigeukie ulevi katika bonde hili. Hii dunia ni kama bonde tu, usitazame nyuma. Tuendelee mbele na safari. Tutaonekana washamba ni kwa muda tu. Kwa hiyo neema ya Kristo Yesu ikufunike. Tuonane tena katika klipu nyingine. Amen.